Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County, coming Senator 2027. Mr. Speaker, as much as we are talking here, tuongee tuki make sense. Rigathi Gachagua hata akiwa impeached sahi, Rigathi Gachagua is a multibillionaire. Rigathi Gachagua is a millionaire. Rigathi Gachagua yeye sahi akigonjeka anaweza pelekwa India, anaweza pelekwa Libya, anaweza pelekwa Amerika. Wewe unaambia Rigathi Gachagua hapa eti my food, na wewe ukigonjeka hata private ya 2000 huwezi afford. My friend, tuheshimianeni bwana, tuheshimianeni. Rigathi Gachagua hata kama unaenda, lakini you are a legend. Wewe ni mpiganaji, wewe ni msema ukweli. Mimi Rigathi Gachagua sijawahi ona kiongozi kama Rigathi Gachagua nchi hii, mwenye hata lamba matako mutu ya mutu atasimama na aseme, "Mr. Rais, here you are wrong, here you are right, I will not put this signature because of so and so." Rigathi Gachagua denied about deal ya Adani, alikataa. Rigathi Gachagua alikataa mambo ya Ketraco. My friend William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua ndiye alifanya tukajua Boeing zenye uko nazo, na sasa Rigathi Gachagua ndio hii anakuwa crucified kwa nini? Kwa niaba ya mtu. Kindiki nakwambia for free. Kindiki nakwambia for free. I think wakati William Samoei Ruto alikuwa na case kule Hague, Kindiki ndiye alikuwa lawyer yake.
Yes. So
Na tunajua vizuri ya kwamba William Samoei Ruto is rewarding Kindiki kwa sababu Kindiki alimwokolea.
Yes.
Sisi sio wajinga, sisi sio PUPPET ya mtu, sisi ni Wakenya na sisi tunataka Rigathi Gachagua retain seat yake. Amuta tumekia decision, na tunataka kuambia koti ya Kenya, be fair in this nation, be fair. Unasikia? Ama viongozi Rigathi Gachagua na napongeza huyu seneta Karungo. Karungo alifanya tukajua ya kwamba walikuwa offered pesa mingi sana yenye haijawahi onekana. So mkitaka kuimpeach mtu munapeana hongo kwa sababu munajua effort ya Rigathi Gachagua katika serikali hii. Nataka kuambia mavijana, musiwahi penda handout, musiwahi penda handout na kufuatafuata matako ya ama politicians. Ama politician wanakuanga wanyama. Saa hii utatusi Rigathi Gachagua hapa, saa hii nitasifu Rigathi Gachagua hapa, lakini nikiwa na shida, hata huyo Rigathi Gachagua mwenyewe hawezi nifikia. Ni jirani wangu atakuja kunichukua nipeleke hospitali. Wewe unakuja hapa unatusi Rigathi Gachagua idiot, stupid, every names unampatia. Yet wewe wacha tu nisingie hapo. So Mr. Speaker, William Samoei Ruto, nakuomba tu msamaha kwa niaba ya Wakenya. Nakuomba tu msamaha William Samoei Ruto. Nakuomba tu msamaha. Wacha kuua wananchi. Wacha kuua wananchi. Nakuomba msamaha, nimebeba okay. Yote sasa. Nimebeba yote William Samoei Ruto. Nakupigia magoti. Wacha waambie mama yako kule mchanga. Wacha kuua wananchi. Watu wako na shida. Watu wako na njaa. Watu wako na hasira katika nchi yetu ya Kenya. Lakini unapata William Samoei Ruto watu wanauliwa. Unajua mimi hata kwa high school sikuwahi pigia principal magoti, lakini leo napigia William Samoei Ruto na nimesimama tena. So naambia William Samoei Ruto ya kwamba, William Samoei Ruto, nakwambia ya kwamba wachana na Wajaluo. Wachana na Wajaluo. Ule msichana mwenye ameshikwa ni Aoko ni Mjaluo. Na Wajaluo, William Samoei Ruto apendangi Wajaluo. Apendangi. Hawa ndio watu wanauawa katika government ya William Samoei Ruto. Wakenya mko na smartphones, mnafanyia nao nini? Mko na smartphone, piga nini? Piga.
Pigieni wananchi, mutete wananchi.
Oria, one minute. Senator was here, one minute.
So kuna mtu kwa serikali ya William Samoei Ruto, haki Mungu, kama Mungu anaweza sikianga maneno ya mtu, maombi, aniweke nikuwe invisible.
Number five, kwa ready. Kalonzo.
Mimi Oria nikuwe invisible, sionekani. Mimi ni mpepo, naweza nyonga watu sana. Kuna watu naweza nyonga kwa hii government ya William Samoei Ruto. Watu wanauliwa. Ule msichana amekuwa kidnapped. Maverick Aoko amekuwa kidnapped, hajapatikana.
30 second, mate.
Raila Amolo Odinga, wachana.
Senator.
Mr. Speaker, nikimaliza tu. Raila Amolo Odinga, wachana na mambo ya AU. Watu wetu wanauliwa. Wachana na mambo ya AU, hizo ni dhambi wanakupeleka. Wachana na AU. Watoto wako wanauliwa, watu wako wanauliwa. Hata sisi wenye tunaongea hapa tunajua tunaweza uliwa anytime, kwa sababu niko na assurity ya kwamba government, kila government inakuanga na magoons. Mimi najua kila government inakuanga na group ya magoons, na hata sasa hivi wako hapo wananiangalia na macho kubwa kubwa.
Malizia. Number five.
So William Samoei Ruto, nakuomba Farouk Kibet, nakuomba kama huyo msichana, yes, najua alikosa, lakini tuko na sheria, tusiende against sheria. Tuko na law, tuko na koti zetu, tuko na nini prisons. Kama alikosa mungemshika mumpeleke jela kuliko munamchukua mumemkidnap, hatujui bali yako. Wakina Babu Owino muongelee hii issue. Senator Sifuna, nimeona umeanza kuongelea issue. Eka pressure kwa hiyo Senate, huyu msichana patikane, na sipopatikana, I'm saying here, tutaenda maandamano hadi haki yetu ipatikane. Tuliona wakina Oria, wakina Somali walienda maandamano, watu wao wamekufa, watu wao wamekuwa kidnapped, ndio maana walienda maandamano. So wako na haki pia ya kuprotest katika nchi yetu ya Kenya na flag zao, kwa sababu ni watu wao ndio wameuliwa. My friend, naongea kwa kitu ya important thing here, wewe unaniambia time. Naongea kwa kitu ya important thing here, Wakenya wanakuwa kidnapped. Ule msichana alichinjwa kama ng'ombe, hajapatikana.
Ongea hadi kesho.
Ule msichana amechinjwa kama ng'ombe shwali. Kama ni mtoto yako Ruto, ungesikia aje? So William Samoei Ruto, tafadhali sympathize with wananchi. Thank you.
Ingia, ingia.
Thank you, Mr. Speaker. Sir, kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kusema hivi. Speaker, ukichagua watu hapa uangalie wenye wako na akili mzuri. Yeah. Kwa nini? Kwani Rigathi Gachagua akienda nyumbani, si ni kwake, kuna makosa gani? Si hata mimi nikitoka hapa naenda kwangu nyumbani. Kwani makosa iko wapi?